Rekebisha vizuri kwenye taarifa zetu rasmi za Bunge. Katibu inabidi kulifanyia hilo kazi. Na lingine ni tangazo linalohusu wageni. Waheshimiwa wabunge, kwanza tutaanza na wageni wa Spika. Wageni wangu, ninao wageni wawili kutoka jijini Dar es Salaam. Wa kwanza ni ndugu Haji Manara, mkurugenzi wa Manara TV. Karibu sana. Haya, huyu ni mkurugenzi wa Manara TV na mwenyekiti wa Manara Foundation. Sasa leo makofi kama yamevurugana hivi kwa sababu zamani alikuwa anapigwa ya Simba, badala akawa anapigwa ya Yanga. Sasa leo naona yamekuwa machache. Sijajua kama Yanga ni wachache humu ndani leo ama namna gani. Yanga wamezidiwa. Haya basi, Simba wasaidieni Yanga kupiga makofi. Asante sana. Hasa umeona, basi jambo zuri. Lakini ndugu yetu Manara leo ameongozana na mke wake ndugu Zainabu Bakari ambaye anajulikana kama Zailisa. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni. Waheshimiwa wabunge, pamoja na mambo mengine, ndugu yetu huyu anafanya kazi nzuri na hii TV yake, lakini ana mchango mkubwa kwenye soka la nchi hii. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa uchambuzi mzuri wa soka, lakini na mambo mengine. Kwa hiyo asante sana na karibuni sana bungeni. Waheshimiwa, na hapo sijamuuliza Mheshimiwa Sanga kama amekuja kwa ajili ya jambo la kesho kama sehemu ya familia ya Yanga ama sasa naambiwa kesho atakuwepo kwenye bonanza, kwenye bunge bonanza. Kwa hiyo karibu sana. Lakini pia ninao wageni wengine, na hawa ni wanafunzi 100 na walimu 20 kutoka shule ya msingi Jerusalem ya KKKT Kimara jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni, tumefurahi kuwaona. Pamoja na mambo mengine, waheshimiwa wabunge, shule hii inasomesha watoto wengi zaidi ambao ni watoto yatima kuliko wale ambao wanapelekwa na wazazi wao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kulipongeza sana sana kanisa la KKKT Kimara likiongozwa na mchungaji Masai kwa sababu inafanya kazi nzuri ya kuihudumia jamii yetu hasa watoto wasiojiweza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana bungeni na tunawashukuru kwa kuja. Karibuni sana. Ndugu zangu, wapo pia wageni wa waheshimiwa wabunge. Tunao wageni 15 wa Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda ambao ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Hawa ni wanafunzi na walimu kutoka shule mbalimbali za msingi na sekondari Zanzibar. Karibuni sana. Tunao wageni wengine 84 wa Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Hawa ni walimu wa shule za msingi na sekondari kutoka jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Karibuni sana. Yupo pia mgeni wa Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani ambaye ni rafiki yake kutoka Dar es Salaam. Karibu sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi. Hawa ni marafiki zake kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Wageni 7 wa Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, hawa ni wasaidizi wa ofisi ya mbunge kutoka jimbo la Busokelo mkoani Mbeya.